Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Clifford Mario Ndimbo, habari yako?
Niambie. Poa Latifa, mzima?
Uko sawa sawa?
Mimi niko sawa, wewe?
Mimi mzima pia.
Eh, hata mimi naona uzima wako ndo furaha yangu.
Na mimi naona pia.
Sawa sawa kabisa. Niambie.
Mambo ni mazuri kweli kweli, tukiwa tunashuhudia ligi inaendelea na mambo mengine mazuri, lakini pia nifikishe pongezi kutokana na watu kufurahia kuletwa kwa FVS, Football Video Support, wengi wao wakiwa wanaifurahia, japo wapo pia ambao kuna namna pia inawakanganya. Pokea pongezi kwanza.
Nashukuru kwa pongezi. Hamna kipengele,
Hamna kipengele.
Hamna kipengele.
Kuna namna pia natamani kujua kwa namna ambavyo watu wameipokea licha ya kwamba tayari wamesifia, lakini pia changamoto ndogo ndogo ambazo zinaendelea kuonekana. Tukianza na kwa namna ambavyo mwamuzi anatakiwa kushawishiwa na nani kwenda kupitia FVS ili aje kutoa maamuzi kwa kile ambacho tumekishuhudia kwenye hizi mechi za hivi karibuni.
Ya, nashukuru kwa hilo swali lako, lakini swali hili lingekuwa vizuri sana kamati ya waamuzi ingeweza kujibu vizuri sana, lakini nachokifahamu ni kwamba kuna mambo sita ambayo ndiyo yanatakiwa kuangaliwa kupitia kwenye FVS, na mambo mengine ambayo yanakuwa yamebaki, maana yake ni kwamba hayaangaliwi kwenye FVS. Lakini ni nani ambaye anatakiwa kumuita mwamuzi? Fourth official, yeye ndo ana hiyo kazi ya kumuita mwamuzi na sio mtu mwingine yoyote kushawishi, na ndio maana zile kadi ambazo kila timu inapewa au zile nafasi mbili ambazo kila timu inapewa, maana yake ni kwamba wanapoona kwamba kuna shida ipo au kuna jambo ambalo wanataka review, maana yake ni kwamba ile kadi wanampelekea kocha, kocha ndo anaomba. Kwa hiyo fourth atamuita mwamuzi na atamweleza kwamba nimepokea maombi kutoka upande huu, anaomba review ya tukio fulani. Kwa hiyo mwamuzi atakwenda kufanya hiyo review, lakini pia anaambatana pamoja na fourth kwenda kureview hilo tukio, na baada ya hapo atarudi, ataweza kusema kwamba bwana, ili tukio ambalo nimeliangalia lina moja mbili tatu. Kwa hiyo likikubalika kwamba ulichoomba ndicho kweli kilichopo, maana yake ni kwamba ile nafasi unaendelea kubaki nayo, lakini ukiipoteza kwa maana ya kwamba kilichoangaliwa na alichokuja kuleta majibu vinatofautiana na yale maombi yako uliyodhani, maana yake ni kwamba unapoteza hiyo nafasi, unabaki na nafasi moja. Hivyo hivyo na hiyo nafasi moja ikitokezea hivyo hivyo, maana yake unakuwa umemaliza hizo nafasi zako au kuendelea kubaki nazo hizo nafasi zako mpaka mwisho wa mchezo, kama kila unachoomba kinakwenda vile ambavyo inatakiwa.
Na natamani pia kujua kuhusiana na haya mambo sita ambayo mwamuzi anaweza kwenda kuyatazama kupitia FVS na kuyafanyia maamuzi.
Kwenye FVS kuna mambo takriban sita hivi ambayo ndio yanafanya mwamuzi kwenda kutazama kwenye FVS.
Sio kila jambo la kwenda kutazama.
Sio kila jambo ambalo mwamuzi anakwenda kwenye FVS kwenda kutazama. Kuna mambo sita ambayo hayo ndio yapo ambayo yamebainishwa kabisa kwamba haya ndio mambo ya kwenda kwenye FVS kwenda kuyatazama. Kuna goal or no goal situation, manake inapotokezea hiyo mwamuzi anakwenda kutazama kwenye FVS kujiridhisha sasa kwamba ni goli au sio goli. Lakini jingine ni tukio la penati. Tukio la penati pia nalo ni tukio ambalo mwamuzi anakwenda kujiridhisha kwamba hii imekaaje, penati sio penati. Tukio la tatu ni mistaken identity. Maanake hiyo kuna adhabu unaweza kumpa mchezaji X, lakini hiyo adhabu ilistahili kwenda kwa mchezaji Y. Kwa hiyo ni tukio pia ambalo unatakiwa kwenda kujiridhisha na kuona kwamba yupi hasa ndio sahihi kuweza kupewa hiyo adhabu ambayo umeitoa. Kwa mfano kama kadi Kwamba imekwenda kweli kwa Latifa ndio sahihi au hii inatakiwa kwenda kwa Mkeyenge. Hilo ni jambo ambalo anatakiwa kwenda kulitazama. Lakini jambo jingine, kuna jambo la corner kick ambalo limeongezwa, kuangalia kwamba hii ni kona sahihi ama sio kona. Lakini pia vile vile kuna kitu kingine ni second yellow card. Second yellow card pia ni jambo ambalo mwamuzi anakwenda kulitazama Na maanake ni kwamba inapokuwa second yellow, maanake hiyo inakuwa ni red.
ambayo inakuwa ready.
Kwa hiyo hayo ndio mambo sita ambayo mwamuzi anakwenda kwenye FVS kwenda kuyatazama. Naam, lakini sasa hii maanake ni kwamba hayo mambo sita sawa, mwamuzi ndo anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kwenda kujiridhisha.
Nikinukuu kile ambacho aliwahi kukizungumza miongoni mwa viongozi wa klabu hapa nchini, mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Crescentius Magori alizungumza akasema kuna namna wanaona ni kama vitu haviendi sawa kupitia FVS na wanaweza kuwasilisha malalamiko yao bodi ya ligi, lakini pia TFF kwa kile ambacho wao wanaona hakiko sawa. Tayari malalamiko haya yameshafika kwenye meza ya TFF pamoja na bodi ya ligi.
Sasa mimi kwenye meza yangu mimi hilo jambo bado halipo. Maanake kama limefika basi litakuwa limefika kwenye ngazi ya utendaji wa juu, lakini labda sasa nifuatilie kwamba limefika au halijafika, kwa sababu vitu vinapofika kwenye taasisi maanake ni kwamba ili kifike kwangu maanake kiwe kinatakiwa kwenda kwenye public. Sasa ndio kinakuja kwangu kwamba kuna moja mbili tatu. Lakini pia kama ungeniambia mapema maanake ningeweza kuliulizia mapema hilo. Kwa hiyo nikajua kwamba bwana Latifa hilo jambo lipo au bwana hilo jambo halijafika.
Tuweze tukafuatilia hata sasa.
Kufuatilia haina shida, maanake ni kwamba sasa niachieni nifuatilie. Naam.
Alafu utakuja kutupa majibu.
Haina shida kama mnahitaji hayo majibu, kama nitaambiwa linawezekana kutoa majibu hayo basi haina shida, kwa sababu unajua taasisi na utaratibu wake wa kutoa kila taarifa. Kwa hiyo kama itakuwa ni taarifa ambayo sasa inatakiwa kutolewa haina shida.
Clifford, nataka kujua pia ukweli wa mambo kuhusiana na usajili wa Selemani Mwalimu ndani ya klabu ya Yanga, kukiwa kunazungumzwa mengi kwamba kuna vitu ambavyo havijakamilika ambavyo vinaweza kumfanya Sele tuanze kumuona akicheza ndani ya klabu ya Yanga. Ukweli wa taarifa hizi ukoje?
Ukweli gani ambao unataka kujua?
Ukweli kwamba kuna vitu ambavyo havijakamilika hapa TFF kwenye masuala ya usajili ambayo yatamfanya Sele aonekane ndani ya uwanja kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Yanga.
Ili ucheze ukishasajiliwa na klabu fulani, maana yake ni kwamba lazima upate leseni ya kucheza. Kwa hiyo kama umepewa leseni, maana yake ni kwamba ushamalizana na TFF. Kama kuna shida yoyote, maana yake TFF haiwezi kukupa leseni mpaka hilo jambo liweze kumalizika. Lakini pale ambako TFF inakuwa imeshakupa leseni, maana yake inakuwa ni jukumu la klabu husika kuweza kumtumia mchezaji ambaye imemsajili.
Ambapo kila kitu kimeenda sawa, kwamba leseni tayari ni swala la wao tu kuweza kumtumia.
Kwa Selemani Mwalimu, TFF tayari imeshatoa leseni ya mchezaji huyo kuweza kuitumikia klabu yake pale ambako wanaweza kumtumia. Naam.
Iliwahi kuja pendekezo kwamba klabu ya Simba wana malalamiko yote kuhusiana na Selemani Mwalimu kujiunga na klabu ya Yanga?
Sasa hapo kuna vitu lazima uelewe. Mchezaji kutumika maana yake ni kwamba anatakiwa kuwa na leseni. TFF ikishatoa leseni, maana yake ni kwamba mchezaji unaweza kumtumia kwa namna yako ambayo utaona ni bora zaidi kuweza kumtumia, kwa sababu ukiangalia jambo hilo, kwanza lazima ujue kwamba mchezaji huyo alikuwa upande mwingine kwa mkopo na alikuwa ni mchezaji wa klabu nyingine ambao wao wameshamalizana na hiyo klabu yake ya sasa, na maanake ni kwamba wanapokuwa wamemalizana, maanake kwenye jambo la usajili hakuna kipengele chochote, na ndio maana unaona kwamba leseni imeweza kutoka kwa yeye kuweza kutumika kwenye klabu yake hiyo ambayo amesajiliwa. Kwa hiyo Kama kuna jambo jingine lolote kwa maana ya madai au ni nini, maanake ni kwamba hayawezi kumzuia mchezaji kutumika kwa sababu leseni tayari imeshatoka. Maanake kama ingekuwa anatakiwa kuzuiwa, maanake ni kwamba leseni pia isingetoka mpaka jambo hilo liweze kuisha, lakini pale ambapo unakuwa umeshapewa leseni, maanake ni kwamba unaweza kumtumia mchezaji husika.
Shukrani sana.
Asante.
Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.